Najua kuna watu walipanga wajinufaisha kwa sababu ya kuwatapeli ninyi. Mmeona vilio vya watu vilivyokuwa hapa. Kila mtu amekuja na hati feki, amezulumiwa na amegongiwa muhuri ule ule. Watu kama hawa, diwani amesimama kwa kushirikiana na watendaji wetu wa kata na vitongoji. Msimame mwe kitu kimoja. Kama diwani angekuwa ananufaika na haya, asingenileta hapa. Kwa nini tunakuja Homboza kila wakati? Ni kwa sababu diwani anaona na deni kwenu. Aliwaambia hata watumikia alivyozunguka hapa nchi nzima mkampigia kura. Hana cha kuwalipa zaidi ya kuhakikisha kwamba yale yote ambayo aliyasimamia na kuyaahidi na usimamizi wa ilani na utekelezaji wa ilani ya 2025 anaotekeleza. Mtu anayepinga wizi, anayepinga utapeli, anayepinga udanganyifu, watu wanafoji, huyo mnampinga kweli diwani? Kweli? Mtu wa kusimama na msimanga huyu kwa haya anayoyafanya, utakuwa una laana kubwa. Utakuwa ndugu yake tapeli. Utakuwa ndugu yake mtu anayelaghai na kupokonya mali za watu. Utakuwa wewe ni ndugu yake na madalali wale ambao wanapokonya mali za wananchi. Uone mkutano utokea, tumekaa hapa ni kama ni mkutano wa nne, watu wote wanalia. Hivi unafikiri kwa mama anacheza vikoba akafikisha milioni 7 akanunua eneo alafu kanyang'anywe? Na unaona wengine wamejenga, wamechukua tofali, mtu ananyang'anywa tofali zake anajenga. Wamejenga msingi, mtu anachukua, anajeuri kiasi gani? Mtu anasema nimeweka serikali kwenye kiganja. Wewe una kiganja kikubwa kiasi gani hata kuzaidi uwanja wa Benjamin Mkapa? Ina maana mimi hapa na wakuu wa idara na kuu yangu yote umetuweka kiganjani. Unadharau sana, mimi nakwambia. Tutaonyeshana ubavu hapa. Wewe una mbavu, sisi tunatumia sheria. Hakuna mtu aliyekuwa jeuri Homboza hii kama dunia, yuko Keko. Tena alikuwa anatembea na shati yetu ya chama ya kijani. Anasema huwezi kukamata hii chama hii, ukamata hii. Tumemkamata. Wewe ni nani? Utakamatwa. Unafika hapa anashika shika tumbo hivi, DC unasemaje? Amevaa na jinsi yake, amelegeza hapa na moka. Hakuna kitu hicho, hakuna aliyekuwa jeuri kama dunia hapa. Tumemkamata tukamtia ndani. Huwezi ukatumia cheo chako kutapeli. Jinsi mlivyowekwa hapa, ipo siku mtakaa kama wananchi wale. Kwa hiyo kila mtu ambaye amepewa dhamana asimame kwenye nafasi yake. Na mtu yoyote diwani anayekuzonga zonga, wewe nitumie ujumbe, kwa sababu anayetetea madalali anakula nao. Hawa ni vilio akina mama hapa, watu wamepoteza mahela mengi sana.